Waga namwangalia ajue kuimba sijue kuimba, awe mkubwa mdogo, mimi kwangu na kwa kitu hiki kimoja, yani waga simu mzalao waga mtu hata siku moja, kwa sababu huwezi jua. Kwa hiyo kikubwa kama mmoja kwenye game hakuna kikubwa siku mtu wote, sio uchawi, sio kuimba, nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, kumheshimu mtu aliyotangulia. Hata ukijua mimi nimemzidi kwa muziki mimi niwezi, lakini nidhamu tu, nidhamu ndio naheshimu kama mimi. Ukiangalia watu wanajua toka nidhamu Makambo rafiki wa kweli, lakini unaona leo nimeingia hapa bado damu changa ziko kibao zinaimba, lakini sio mimi nashuka kijiji changu. Kwa sababu gani? Nidhamu. Yaani kutwa kumdharau mtu, wote wanaona kitu kimoja. Fani ni fani. Ndio iko tu mimi naweza kusema.
Sasa hebu Bwana Msaga Sumu tuambie siri ya mafanikio kubwa ambayo inakufanya wewe yani tokea miaka na miaka mpaka hivi leo. Yani kama tunaangalia kizazi cha watoto 2000 ni sawa sana akasema kwamba ni msanii ambaye kama ndo umekuja tena mpya. Siri kubwa ambayo inabidi wasanii wengine ambao wanakuja na chipukia ambao inabidi waichukue kutoka kwako. Unaweza ukawaibia siri gani ambayo inakufanya uendelee kubaki kwenye game?
Nidhamu ni kubwa ndio hiyo tu kwa nidhamu. Unapozungumza nidhamu unajua nazungumzia upande wote.
Okay.
Kwa sababu ni heshima, naweza kusema ndio hiyo nidhamu, heshima. Yaani kumheshimu kila mtu. Hawa ni mashabiki. Mashabiki hawa ndio wamefanya mimi Msaga Sumu leo ni mfalme wa Uswahilini. Mimi jina sijajipa. Wamenipa wenyewe mashabiki kutoka nini? Naishi nao vizuri nini? Sawa wewe ushakuwa star. Lakini haipaswi kumbe washabiki wako ndio kidogo sijui ushakuwa na jina, mara mwakata hivi, mara yaani unakuwa nao. Japo ule ushakuwa kioo cha jamii. Na ukiwa hivyo itakujenga sana. Mimi mfano mkubwa nikwambie tu. Kama nilivyokuambia sio mtu wa leo, ni wa muda mrefu. Lakini wagasi za wigi. Kuna sehemu ya kuvimba, kuna sehemu haihitaji kuvimba. Ushanielewa? Kwa sababu ni kioo cha jamii. Kwa sababu wewe chukua mfano leo uwavimbie mashabiki. Hao mimi ndio wamefanya niwe Msaga Sumu. Hao leo ndio wewe nani? Uwe Chidi, au sio? Kwa sababu naona usije kwa Chidi. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana mashabiki kuliko kitu chochote. Ndio maana kama nidhamu kuwaheshimu, mtu anakuita hivi, wewe mambo vipi Chidi, poa ile. Kama tuna magari yetu hivi, mtu kwenye gari kutwa mzima, anakuwa tu juu tu pale umetoka na kupai nini, vile na vingine visio mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati wa kuvimba, kuna wakati hasa watu wa kitaa. Watu wa kitaa hawataki kuvimbiwa mara kwa mara kwa sababu ndio kila kitu. Hawa ndio support. Mpaka sasa tunavimba Msaga Sumu jina kubwa, tunakutana mikutano kama hivi na marais nini. Kwa hiyo narudi pale pale, nidhamu ndio kila kitu. Lakini ukishakuwa nidhamu ndogo tu, dakika mbili tu unarudi ulikotoka.
Sasa Blaza Msaga, kuna project yote ambayo inabidi mashabiki waifahamu kutoka kwako ambao labda inakaribia kutoka?
Kabisa. Project nyingi. Kwanza na nyimbo na Kistani Bella iko tayari, tushaiachia, bado chupa na ngoma na Stamina ipo, na ngoma na Isha Mashauzi. Kwa kifupi na madude. Ikisha tu kampeni watu wanifuatilie. Yaani itakuwa balaa, ni balaa.
Kwa migoma ndani ya mwaka huu yote inaachiwa.
Migoma yani yote makao inaachiwa. Mmoja tayari ushaanza balaa na Kistani Bella inaitwa Talaka. Ukiingia tu Msaga Sumu, Kistani Bella, Talaka utaisikia hewani.
Sasa hebu kuna swali la kizushi hapa. Kuna madogo janja ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi. Kuna dogo Pateni, kuna dogo Sajenti. Kwa haraka haraka ni moja, yani unaweza ukaniambia ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab ama unaweza kumbless kama mdogo wako lakini pia kama mwanao. Kuna dogo Sajenti, kuna dogo Pateni.
Au sitamani mimi, ujue na kitu kimoja. Mimi ni mkubwa. Mimi sitamani kupiga.